Madaraka Day ina umuhimu kwa Wakenya sababu
Customer. Akupeleke.
hii ni wakati ambapo sisi kama Wakenya tulipigania kupata uhuru wa nchi yetu tukufu ya Kenya.
Mokora. Kuja upande hii ya mwavuli.
Ingawaje watu ambao walipigania hiyo serikali siku hizi hawatambuliki, ndio naomba serikali iliyopo kwa sasa, tafadhali tambua wale wapiganaji waliopigania uhuru. Alafu kuna watu ambao hawajiwezi. Huu ndio wakati mnafaa kuona mnarekebisha wapi na wapi. Kwa saa hii siwezi nikasema naweza jali hiyo sikukuu, sababu hata niende kusherekea haina maana kwangu. At the end of the day, mi ndio nitajitokeza nitafute cha kuingia kwa nyumba nayo, so siwezi jali hiyo siku kwa leo.
Okay, mimi kama mwananchi, yeah? Haina umuhimu siku hizi, unajua juu ya uchumi, uchumi imekuwa ngumu. Juu hakuna haja ya kuenda huku kwa kucelebrate na maisha iko ngumu, lazima ung'ang'ana hapa nje upate chakula. Kitambo nilikuwa na ijari, lakini venye siku zinaendelea kusonga, maisha inaendelea kuwa ngumu. That's why nasema siwezi ijari, naona tu ni siku kama kawaida.
Naijali sana sababu ni siku ambayo tunastahili kuwa watu wenye wako na uzalendo na wenye wako na yani wako free kufanya chochote. Naijali tu sana sababu itakuwa siku ya weekend, lakini ni ile tu kale kama Wakristo wenzetu watasherehekea siku hii sababu itakuwa ni siku ya Jumamosi na wengine watakuwa makanisani. Lakini kwangu mimi nasema hata kama mimi ni Mkristo, naifurahia sababu imekuja katika wakati mzuri na watu wataweza tembea hapa na hapa kufanya shughuli zao.
Madaraka ni siku yenye tunapata siku ya kupumzika na kusherehekea na kushare na watu maneno kidogo kidogo yenye iko na shida kidogo kidogo. Naijali kwa sababu tunafanya kazi siku zote, na hiyo siku ni siku ya kupatana na kukaa chini na kutulia, at least tupate siku ya kupumzika kidogo.
Nasherehekea Madaraka juu tunakumbuka uhuru wetu. Naona umuhimu yenye iko nayo ni kusherehekea na kukumbuka siku Kenya ilipata uhuru.
Madaraka nini kwangu mimi itakuwa ni furaha, sababu wakati huo ama siku hiyo hatutakuwa kazi, tutakuwa tunajumuika pale stadium na viongozi wa serikali, ambapo tunaweza kukumbuka nchi yetu imetoka wapi na uhuru wetu umetoka wapi. Naijali sababu kulingana na vile nasoma historia, watu wetu wameweza kutoka mbali na sisi tumekuja kufikia hapa hivi sasa. Ni kujumuika vile wenzetu ambao watangulizi wazazi wetu wa kwanza vile wamekuwa wakijumuika, na sisi pia ni kujumuika na kusema kwamba nchi yetu iendelee.